Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako nami Pastor Myamba wakati huu wa saa 9 usiku, na leo tunaenda kushughulika kwa habari ya roho za madeni. Nataka uelewe kitu kimoja ya kwamba madeni ni roho ambayo inatoka kuzimu, ambayo hiyo ni lazima ishughulikiwe ili uweze kuwa huru. Na tunataka twende tukasome katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28, tutajua yatupasayo kuenenda katika maombi yetu haya. Ile Kumbukumbu la Torati sura 28, nitaanza kusoma ule mstari wa 12. Maandiko yanasema, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Sasa tunaona kuna vitu ambavyo ndio vitatupeleka kwenye maombi siku ya leo, tunapoelewa na kuyaelewa haya ya kwamba Bwana lazima afungue hazina yake ya mbingu, halafu ni lazima mvua inyeshe, mvua ya baraka inyeshe. Nataka uliangalie hili neno katika ulimwengu wa roho, kwamba kuna mvua katika ulimwengu wa roho ambayo huwa inanyesha. Kuna mahali wameandika ya kwamba umande utashuka na utainyeshea nchi, halafu nchi itazaa. Na maandiko hapa yanaeleza ya kwamba kuna mvua, hazina ya Bwana, mvua itanyesha, itaachiliwa katika nchi. Nchi ni mahali ambapo unaishi, mahali unapofanya kazi, mahali unapofanya biashara, itaachiliwa mvua. Ndio maana anasema hivi, hiyo mvua itaachiliwa kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Kwa hiyo lazima kazi ya mikono yako ibarikiwe. Sasa utanielewa, ni siku ambayo madeni yaliingia, utaelewa ni nini kiliondoka, kwa sababu ni roho inakuja inaleta uharibifu. Alafu kuna vitu huwa vinaondoka. Namba moja, kuna mvua ya baraka huwa inaondoka. Kwa maana gani? Ya kwamba pesa ambayo unaihitaji inakuwa ni ndogo, haikujilii, lakini mahitaji yamebaki pale pale tena na yamkini na kuzidi. Kwa hiyo unatamani kuyamaliza yale matatizo wakati mvua hainyeshi. Mvua ya baraka ya pesa na kufunguliwa na mikono ya baraka, mikono yako kubarikiwa, hiyo mvua imestop. Lakini demand ni kubwa, lakini supply ya namna ambavyo unaweza ukafanya mambo yako ni ndogo, haipo. Kwa hiyo nini, akili inakuja moja kwa moja, adui huwa anaiweka akili ya moja kwa moja kwamba nenda ukakope. Halafu kikopa anakujaza ufahamu usio wa Mungu ya kwamba utaweza tu kulipa, utaweza kulipa. Sasa unakuta ukienda kukopa ghafla umeshindwa kuyaelewa maandiko, adui amekukopesha kidogo, kujua ya kwamba kinachotakiwa pale ilikuwa ni kumsihi Bwana aachilie mvua inyeshe ya baraka, alafu kazi ya mikono ibarikiwe. Halafu mara baada ya kubarikiwa kutakuwa kuna uhitaji mkubwa, lakini fedha kubwa kuliko uhitaji. Kwa hiyo unajikuta panakuwa na hifadhi ya fedha, tayari umeshamaliza uhitaji wote. Sasa nataka niende nikaombe. Mtu mmoja lazima nielewe ya kwamba madeni ni roho ya kuzimu kabisa. Unaposikia kwamba Yesu alimwambia Petro, wewe ndio Petro, najua mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Katika ile milango kuna mlango wa umaskini ambao ndani yake kuna madeni, na hiyo ni mateso. Na ndio maana mtu anayedaiwa atanielewa kwamba ni roho, kwa sababu huwa inakuja na mateso. Yaani hamna mtu anayedaiwa akawa na amani. Yaani ukidaiwa unakuwa huna amani. Ukiusikia simu ya mtu anayekudai, hata kama ni mtoto mdogo, hata kama ni mtu unayemudu, roho inapasuka. Kwa sababu gani? Ni kitu cha kiroho. Madeni ni jambo la rohoni, hata kama ulienda kukopa kwa mwili, lakini ni jambo lililoanzia rohoni. Kwa hiyo hata udhibiti wake lazima uingie kwenye maombi ya ukombozi, kwenye mafuta ya namna hii yanayoachiliwa kwa wakati huu.
ambayo yatakwenda kukutoa katika uharibifu huo. Yapo mafuta usiku wa leo hii saa 9, kuna mafuta ya kukutoa katika madeni. Sasa kuna watu wengine, naomba niwakumbushe wale wanaodaiwa, lakini kupitia kazi zao unakuta kwa mwezi unakatwa madeni na unadhani ya kwamba wewe hauhusiki. Ni si kweli. Wapo watu wanaofanya kazi na hawadaiwi na wanachukua mshahara wao wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ipo mvua inayonyesha. Nataka twende mbele za Bwana tunapoenda kulishughulikia jambo hili. Uelewe ya kwamba wewe unayedaiwa, uwe ni mfanyakazi unakatwa kwenye mshahara wako, iwe umeenda kukopa fedha ya riba, uwe umeenda kukopa ile fedha. Kuna fedha zinawatesa sana watu za mikopo ambayo mtu analipa kila mwezi, analipa asilimia kadhaa. Unajikuta muda wote anakimbizana kulipa ile asilimia. Yaani amekopeshwa kiasi fulani, alafu anaambiwa kila mwezi utatoa asilimia 20. Unakuta maisha yake yote ni ya kulipa ile asilimia 20. Na muda mwingine anakosa kulipa, inajilimbikiza, deni linaongezeka, anaanza kutafuta asilimia 20 ya hela ya juu zaidi. Kwa unakuta ni roho za mateso. Na nimeshaomba na watu wa namna hii, na Mungu aliwafungua watu wengi, na Mungu anaenda kukufungua leo. Ni zamu yako, unaenda kufunguka. Wewe unayeteseka na roho ya madeni, kwanza nataka uelewe ya kwamba swala la madeni ni jambo la rohoni. Halafu kisha jua kwamba swala la madeni ni jambo la rohoni, ndio tuanze kwenda sawa sawa, tuanze kumsihi Bwana aondoe hiyo roho ya madeni na hayo mateso yaliyokushikilia. Na nitakachoenda kumsihi Roho wa Bwana, mvua ya baraka inyeshe. Halafu mahali unapofanya kazi ya mikono yako, ghafla utaona panatokea mlipuko. Na kuhakikishia kwamba ninachoenda kukifanya wakati huu kama mtumishi wa Mungu ni chako. Bwana anaenda kukubariki. Bwana anaenda kuachilia mvua ya baraka. Haijalishi uliingiaje kwenye madeni, lakini nachojua Bwana anaenda kukuhudumia. Bwana anaenda kukuonea huruma juu ya mateso unayoyapitia, na anaenda kukufungua na kukuweka huru leo. Na usiku huu ni usiku wa ukombozi wako. Nataka niende mbele za Bwana nikamsihi Mungu mvua ya baraka ipate kunyesha. Twende mbele za Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya usiku huu, e Bwana, wa saa 9. Ni usiku wa ukombozi kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye yuko kwenye kongwa la madeni, ambaye yupo kwenye mateso, yupo kwenye kifungo cha kudaiwa. Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema zako e Bwana, kutoka patakatifu pako ukaachilie msaada. Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema kutoka katika kiti chako cha enzi ukamkomboe mtoto wako huyu. Umesema unatuwazia yaliyo mema na unamwazia yaliyo mema mtoto wako huyu, kumpa tumaini siku zake zote za mwisho. Mungu aliye hai, ninaomba neema na rehema ya uzima wa roho katika uponyaji wa kumtoa mtoto wako huyu katika kudaiwa. Ninatamka kupona, ninatamka kukombolewa, ninatamka kung'olewa kwenye roho za madeni na kudaiwa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana madeni ni jambo la rohoni, ni malango na milango inayofunguka kutoka kuzimu, inayoleta mateso kwa watu wako. Mungu aliye hai, umenipaka mafuta kumtamkia mtoto wako huyu ukombozi. Usiku huu wa ukombozi, usiku wa saa 9, anakombolewa kinyume na roho za madeni katika jina la Yesu. Anakombolewa kinyume na roho za kudaiwa katika jina la Yesu. Ninayafuta yale madeni katika ulimwengu wa roho, ninayafuta kabisa kwa jina la Yesu. Ninayang'oa yale madeni kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana umesema nasi ya kwamba huu mwezi wa 8 ni mwezi wa nguvu. Mungu aliye hai, unaenda kuachilia nguvu ya uchumi ndani ya maisha haya, unaenda kuachilia nguvu zaidi. Uchumi unaenda kuupa nguvu ya kuweza kumtoa mtoto wako huyu kwenye roho za madeni na kudaiwa katika jina la Yesu. Ninamkomboa katika vifungo vya madeni na kudaiwa. Roho Mtakatifu, ninayafuta yale madeni. Baba, ninaomba mvua ya baraka, mvua ya neema inyeshe ndani ya maisha haya na kuachilia neema, e Bwana, na hatimaye mtoto wako huyu kukawe na mtiririko na bubujiko la fedha kuliko matumizi na uhitaji alio nao. Mungu aliye hai, fedha ikamiminike zaidi kwa jina la Yesu. Unapobariki kazi ya mikono ya mtoto wako huyu, unapomuinua kwa viwango ambavyo havijawahi tokea, unapoachilia neema, Mungu aliye hai, ninaomba mafuta yako yakaachiliwe ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya mwana Kondoo, achilia mafuta Roho Bwana, achilia neema Roho Mtakatifu. Ni katika jina lipitalo majina yote, ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa wema na uaminifu wako e Bwana. Ninakushukuru kwa vile ambavyo Mungu umekuwa mwema na mwaminifu. Ninasema asante kwa maana mtoto wako huyu unageuza historia ya maisha yake. Unageuza kudaiwa, unageuza mateso ya madeni, unageuza roho iliyomdhoofisha, hata amepungua, amekonda, ameisha kwa ajili ya kudaiwa. Ninatamka hiyo hali iondoke, naita urejesho. Mungu aliye hai, umesema nasi kwenye andiko siku ya leo ya kwamba mtoto wako atakuwa kichwa na si mkia, atakuwa juu tu wala hatakuwa chini. Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na roho ya kufilisika kwa jina la Yesu. Atakuwa juu tu mtoto wako huyu, hatarudi tena kwenye madeni. Unapoachilia mvua ya baraka, Mungu aliye hai atabaki kuwa juu, hatashuka chini katika jina la Yesu. Atabaki kuwa juu, hataona tena roho ya uharibifu ndani ya maisha yake, hatadaiwa tena, hatasumbuka na madeni tena. Mungu aliye hai, ninaomba vile unavyoenda kuchora mstari wa maisha yake ya kwamba hatadaiwa tena, ya kwamba hatapita kwenye madeni tena. Mungu aliye hai, ninaomba neema ya kuachilia nafasi ya kulipa madeni hayo. Mungu aliye hai, ninaomba kama vile ambavyo ulimfungua mama yule ambaye niliomba naye na akasamehewa madeni yote. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako ikae kwa mtu huyu anayenisikia wakati huu, madeni akasamehewe, madeni akalipike, madeni yote akaondoke, na ndani ya maisha yake akatembea kwenye uhuru wa kutokudaiwa katika jina la Yesu. Akatembea kwenye uhuru wa kutokuwa kwenye mateso ya madeni kwa jina la Yesu. Natamka kufunguliwa kwako, natamka kuwekwa huru kwako, na uwe huru kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Sasa nataka uelewe kitu kimoja, kanuni ya kutoka kwenye madeni. Hakikisha ya kwamba unatoa fungu la kumi kwa uaminifu, kwa sababu chanzo kikubwa cha mtu kuingia kwenye madeni ni kutokuwa mwaminifu katika kutoa fungu la kumi. Sasa nitaielezea siku nyingine sana, lakini tunaelewa ya kwamba unaposoma katika kile kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari kuanzia wa 10 na kuendelea, unaona maandiko yanaeleza ya kwamba milango, madirisha ya mbinguni yamezuiliwa yasimwage baraka. Kwa sababu gani? Hautoi fungu la kumi. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana kuu, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, asema Bwana. Hapa anasema nami nitamkemea alaye mazao ya mashamba yenu, wala mzabibu wake hautapukutisha majani kabla ya wakati wake. Halafu tunaona pale anasema nijaribu kwa njia hiyo muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni nimwage baraka hata mshindwe mahali pa kuweka au la. Sasa nataka ulielewe hilo kabla tujaenda kuachilia sadaka zetu za kutoka kwenye madeni. Nataka ulielewe hilo ya kwamba ili uweze kutoka kwenye haya madeni, ukiachana haya maombi makubwa na anointing kubwa ambayo Mungu ameiachilia kwenye maombi haya ya ukombozi, ni lazima utembee kwenye kanuni ya kutoa fungu la kumi kwa uaminifu. Haijalishi unadaiwa madeni kiasi gani, fungu la kumi hakikisha unalitoa kwa uaminifu ili uweze kufungua yale madirisha mbinguni, baraka zimwagwe, utoke kwenye hayo madeni. Kwa hiyo ni lazima utembee kwenye kanuni ya Mungu. Labda hii nitakuja kuliongelea muda sio mrefu wakati mwingine, lakini natamani sana uelewe hiyo, iwe ni muunganiko wa maombi haya pia. Sasa nataka ushike sadaka yako, haijalishi unadaiwa kiasi gani. Nataka ushike ile sadaka ambayo ndani yako ni sadaka njema kwa Bwana. Nataka unielewe, sadaka njema kwa Bwana sio mamilioni ya pesa, bali kila mtu anayo sadaka iliyo njema kwa Bwana. Na ndio maana yule mama mjane, Yesu kipindi anaangalia watu wanatoa sadaka, akaona watu wanaachilia mafedha makubwa, yule mama akaachilia visenti viwili. Alafu Yesu akawaambia wale watu, akawaambia sikia, huyu mama ametoa kilicho bora, kwa sababu alitoa hazina yake yote. Kwa hiyo ukubwa ama udogo wa sadaka yategemeana na hazina yako ikoje.
Yawezekana ukatoa shilingi moja ndio hazina yako yote, ukawa umetoa kubwa kuliko yule ambaye anatoa kubwa, lakini hazina yake ni kubwa sana, angeweza kutoa zaidi ya hapo. Kwa hiyo Bwana aende kukuinua. Usiku huu ni usiku wako wa kukombolewa, na umekwisha kukombolewa kwa maombi haya. Hii anointing itatembea kwenye maisha yako na utaanza kushuhudia vile utaona madeni yanavyoachiliwa, utaona jinsi ambavyo madeni yanakuachia. Nataka uachilie sadaka yako njema sana kwa Bwana, ile ambayo ndani yako unashuhudiwa ya kwamba hii ni njema sana, na kuhakikishia kwa sadaka hii itapindua historia yako, na hiyo sadaka itapiga kelele kiasi ambacho madeni hayatarudi kwako tena. Ukiachana kwamba yanaondoka, lakini hayatarudi kwako tena. Mungu wangu akubariki sana. Unaenda kuachilia sadaka yako, utaniandikia inbox, maanake nitakuwa niko hapa Mlima Maombi naomba leo. Utaniandikia inbox kwamba hii ni sadaka yangu maalum kwa ajili ya kutoka kwenye madeni. Utaniandikia hivyo na mimi nitaomba kwa ajili yako, na hakika utamshuhudia Bwana. Basi utaiachilia sadaka yako ile kwenye lipa namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia kwa namba ifuatayo 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na usiku huu mwema. Amen.